Na Kibu Denis ndio mchezaji ambaye amelipwa kama kondakta. Unajua kondakta huwezi kumwambia nitakulipa kesho ama nitakulipa kwa M-Pesa. Kondakta unampa kesh hela yako ndo unashuka. Ndicho ambacho kimefanyika kwa Kibu Denis. Fedha yake yote alikabidhiwa mkononi, akaondoka na mali yake pamoja na kukidhi mahitaji yake yote ambayo aliyahitaji. Mpaka hapo kama taasisi Simba Sports Club tukawa hatuna deni na mchezaji, kwa maana hakuwa anatudai chochote sisi kama taasisi. Ni sisi tulikuwa tunamdai utumishi wake ndani ya misimu miwili. Baada ya ligi kumalizika, akaenda zake mapumziko Marekani. Ni jambo jema kwenda kupumzika Marekani. Baadaye tukampa taarifa yeye pamoja na wachezaji wenzie ya kwamba wanatakiwa kurejea kwa ajili ya vipimo vya afya pamoja na kuanza safari ya kwenda pre-season. Mchezaji akatuambia kwamba passport yangu, kwa maana ya hati ya kusafiria, imejaa. Tukamwambia ukirudi twende tukakupatie passport mpya uhamiaji. Ni kweli mchezaji akarejea na akaenda uhamiaji akapata passport. Baada ya kupata passport mpya akatakiwa kuileta ofisini kwa ajili ya kwenda kushughulikia masuala ya visa. Siku ya kwanza ikapita, ya pili ikapita, ya tatu ikapita. Tukamuuliza, bwana mkandaji, lete passport tushughulikie masuala yako ya usafiri. Akasema nimesafiri, nimekwenda Kigoma na passport nimeiacha Dar es Salaam. Tukamwambia hakuna shida, mtume mtu alete passport yako ofisini, michakato ya visa ishughulikiwe. Utakaporudi kutoka Kigoma moja kwa moja uelekee pre-season. Baada hapo zikaanza danadana za hapa na pale. Sisi kama uongozi jukumu letu likaendelea kuwa ni kumtafuta ili atimize wajibu wake wa kuwasilisha passport na tumshughulikie aende kambini kwenda kujiunga na wenzie. Dakika ya mwisho ni jana kuja kusikia kwamba yuko safarini anakwenda nje ya nchi. Kama taasisi tumetimiza wajibu wetu wote. Isingewezekana CEO atoke ofisini aende nyumbani kwa Kibu akachukue passport. Isingewezekana kumvizia njiani umpokonye passport. Isingewezekana kufanya chochote zaidi ya kufanya official communication ili mchezaji aweze kutimiza wajibu wake. Hatimaye tumesikia ya kwamba amesafiri.